Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Leo ni Dominika ya pili ndani ya kipindi cha Kwaresma, kipindi cha mfungo mtakatifu, kipindi cha siku 40 ambapo Mama Kanisa anatukumbusha sisi Wakristo wa Katoliki hasa kubadili namna yetu ya kuishi, kubadili mwenendo wetu, kuacha tabia mbaya, kuacha dhambi, kufunga, kusali, kuomba na kuwa na jicho la jirani kwa wahitaji. Ni kipindi ambacho kinatupa fursa hasa ya kutafakari juu ya maisha yetu na juu ya imani yetu na juu ya mwenendo wetu, mahusiano yetu yakoje mbele ya Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu na wenzetu yakoje. Ni kipindi ambacho kinatupa hamasa kutazama wapi tumetoka, tulipo na tunakokwenda. Na hivi ni Kwaresima mpya 2022. Vinginevyo mmoja asipochukua hatua akajua katika Kwaresima hii anafanya nini, itakuwa tu basi ni mazoea kwamba kila mwaka kunakuwa na kipindi cha Kwaresima kama ilivyo mwendo wa liturujia. Na hivi jipangie kabisa kuwa mwaka huu Kwaresima ya mwaka 2022, mwaka si wa kanisa, nitafanya jambo hili ili niweze kukua kiroho na pia niweze kukua hata kimwili. Ndiyo maana hayo tusipoyachangamkia tutabaki ni wale wale. Tutaimba kwa juma la kwanza la Kwaresima, la pili, la tatu, la sita, mpaka la mwisho la saba. Maana ni majuma saba kama hesabu huwa mnazipitia. Tunaposema siku 40 unaondoa siku za Jumapili, kwamba 7 mara 6 ni ngapi? Wanafunzi huko, 7 mara 6 ni ngapi? Ni maana wazee hesabu walishasahau. Nyinyi ndio uwanja wenu. 7 mara 6. Sasa 42 huwa tunaondoa siku za Jumapili, kwamba sio siku za Kwaresima hizo, ni siku za ufufuko wa Bwana. Na kutoka hapo ukiondoa hizo Jumapili unazihesabu ni ngapi? Ndio unakuja kuongeza na siku zile tulipoanza mfungo siku ya Jumatano, zinafunga idadi ya siku 40. Ndio maana zinaitwa siku 40 za mfungo wa Kwaresima. Na kama mlivyojuzwa, hata neno hilo 40 limesikika maeneo mengi. Tusikia wana wa Israeli walitembea jangwani siku ngapi? 40. Nuhu katika msafara wa mahangaiko na gharika ilikuwa siku ngapi? 40. Unaona? Kwa hiyo unakuta 40 40. Hata kuna mti unaitwa mti wa 40, kwamba unatibu magonjwa 40. Si ndio wataalamu wa afya? Maana nasema 40 unatibu magonjwa 40 na kadhalika na kadhalika. Hata kama uliiba kitu asubuhi wakakukamata, wanasema za mwizi siku 40. Kwa hiyo unakuta 40 40. Sasa 40 hiyo si katika kukaa tu, ni utimilifu wa jambo lenyewe, kwamba mtu huyu ajiandae kwa siku hizo akijua cha kufanya. Ndio haya sasa tunayoyasikia siku hii ya leo, kwamba anasema hivyo simameni imara katika Bwana. Hivyo simameni imara katika Bwana. Sasa tutasimama imara katika Bwana kwa lipi? Ndio maana tumeanza na mfungo, tunasali. Na leo mnasikia Yesu alikuwa mlimani Tabori akiwa na wanafunzi wake, wala walichukua watatu, tisa kawaacha. Lakini katika mlima ule tunaona mambo yaliyotokea. Yesu ameenda kusali na kuomba maeneo ya utulivu. Mlimani, kiteolojia mlimani ni sehemu anapopatikanika Mungu. Ndiyo maana Musa alikuwa akienda mlimani kuongea na Mungu. Eliya hali kadhalika alikuwa anaenda mlimani, na manabii wengine waliofuata walikuwa wanaenda mlimani. Na hata leo sisi tukitaka kufanya mfungo tunaenda maeneo ya utulivu. Kwa hiyo Yesu akaenda kuongea na baba yake mlimani.
Akiwabeba wanafunzi watatu. Lakini tunaambiwa huko mlimani sasa Mungu akawaleta watu wawili, Musa na Eliya, ambao vifo vyao au kutoonekana kwao hakuna anayejua kaburi lao. Maandiko matakatifu yanatuambia tu kwamba Musa alienda katika mlima Moabu akatulia huko, wakasubiri Waisraeli siku 30 hakurudi. Wakajaribu kwenda kuomboleza na kutafuta, hawakumpata. Eliya, gari la moshi na upepo wa kisulisuli, akaondoka. Enoch, kama unasoma kitabu cha Mwanzo, Enoch sura ya 5 unaona anapenya anaeleza kwamba Enoch akaenda na Bwana moja kwa moja. Hakuna kaburi la mtu anaitwa Enoch wala Musa wala Eliya. Lakini leo wanaonekana hawa wakiongea na Yesu sasa mlimani huko. Anasema baada ya tukio hilo wanafunzi wakajawa woga, hofu kwamba kina nani hawa? Alafu akamtazama Yesu amebadilika kisura, mavazi yanametameta yamebadilika, wakauona utukufu wa Mungu. Ndiyo maana wataalamu wa teolojia wanasema wakaonyeshwa maisha ya kimbinguni kwamba yakoje, kusema yako kwa mtindo kama huu. Ndiyo maana walionywa kwamba tukiteremka hapa kutoka hapa mlimani, tukifika kule kwa wenzenu msiseme chochote mlichokiona huku mlimani. Lakini kama ilivyo kawaida, unafikiri hawakusema? Unafikiri hawakusema? Yaani kama ilivyo kawaida ya binadamu, unafikiri hawakusema? Yesu aliwaambia tukiteremka kule msiseme mlioyaona huku kote. Mmemuona Musa, Eliya, utukufu mliouona huko, mpaka mkajawa na hofu na woga na wingu likawafunika. Walipofika bondeni hawakusema kama kawaida, kama ambavyo ungefanya wewe, walisema. Tungeendelea Injili utasikia walisema kwamba jamani, kilichotupata huko. Kwanza waliogopa kufunikwa na wingu, si kitu cha kawaida. Ni kama vile ilivyokuwa kwenye kifo cha Yesu toka walipomkamata siku ile, waliokuwa watu mashambani wakiendelea na shughuli, tetemeko la ardhi likaanza, hajui mtu pa kukimbilia, giza likawafunika, hujui pa kwenda. Kwa hiyo aliyekuwa anagema ulanza alibaki pale pale kwenye mbeta yake, kama ilikuwa ni kuna mbeta huko, maanake Wayahudi aliyekuwa kwenye mizabibu yake alibaki hapo hapo, hajui pa kwenda. Giza totoro, ardhi inatetemeka, radi zinapiga, makaburi tunasikia katika Injili ya Mathayo, makaburi yakafumuka, makaburi yakafumuka. Tunaambiwa yale makaburi yalipofumuka, wale watu waliozikwa zamani waliingia wapi? Mjini Yerusalemu. Sasa fikiri hapa tulivyotulia hivi, sijajua hapa shamba la Mungu liko wapi. Wale tulio walanza huko, makaburi yale yakafumuka, ukaona wamejaa hapo mlangoni, wanaingia kanisani huku kusali. Nakwambia hapa patakuwa padogo hapa. Hata wale wanaosema huwa tunashindwa kukimbia wataanza hapo hapo. Sema mji mzima ukajaa hofu. Kwa hata hawa wakajawa hofu kwamba leo tumekuja na Yesu mlimani, haya yote yana nini? Lakini Mungu wamesema wakasikia sauti wao wenyewe mitume kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Hapo wakajawa nguvu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Ndiyo mwaliko tunaopewa siku hii sisi tuliokusanyika katika kanisa hili, kwamba wa kumsikiliza ni Kristo, na maisha tunayotakiwa kuishi ni maisha ya Kikristo yanayompendeza Mungu, yanayopendeza na binadamu wenzetu, katika kuhudumiana, katika kupendana na katika kulinda imani yetu. Ndio maana hawa watatu, Petro, Yohane na Yakobo, kwa nini walichukuliwa na Yesu? Teolojia inasema hivi, Petro alibebwa na Yesu aende kule akakabidhiwe imani, kwamba utailinda imani mpaka kufa kwako, na ndivyo alivyofanya. Petro aliposulubiwa msalabani aliweka formula tofauti, akasema msinitese na kuniua kama Kristo, mimi mnigeuze, kichwa kiwe chini, miguu iwe juu. Mtu anayelinda imani hiyo hapa nana na ubavu wa mtindo huu kwamba auawe kwa sababu ya hiyo, hayupo hata mmoja. Sisi tuna imani ya kuchechemea. Ndio maana akitokea Alshababu mmoja hapo, Toka sijui Nigeria au wapi, akaanza na wazee pale nyuma pale, nauliza nyinyi mmekuja kufanya nini hapo? Wamesema kusali. Akapiga mapanga mawili mmoja. Unaweza kuona milango hiyo imeanza kwenda, na wengine wauliza, kwa mfano wanakwaya mnauliza mnafanya nini hapo? Nasema bwana tunaimba. Mnaimba nini? Akapigwa moja, utasikia mimi nilifuata tu hawa. Nilifuata hawa walioko hapo. Kwa swala la imani si dogo. Sema nilifuata hawa. Lakini Petro alisulubiwa. Sema na Petro alikuwa ni mtu mwenye msimamo kwa sababu alipokea imani, anasema sitayaacha niliyoyaona mwenyewe na niliyoyasikia mwenyewe kwa Yesu, sitayaacha mpaka kifo chake. Wangapi tumekuwa tukiacha? Tunabatizwa, tunapata kipaimara, tunafunga ndoa, tunapewa upadre, tunakuwa watawa. Unasikia padre ameacha na upadre, mtawa ameacha na utawa, mwenye ndoa ameacha na ndoa, amesepa sijui kwenda wapi. Tunaelekea wapi? Imani yetu bado changa sana, changa sana, hatuelewi vizuri kile tulichokipokea. Wapendwa, imani ni kitu kitakatifu, na imani ni zawadi inayopewa binadamu na Mwenyezi Mungu. Na hivi mmoja usikubali akachezea imani yako. Ndiyo maana hamahama ya leo watu imekuwa kubwa. Unakuta ni Wakatoliki wazuri na ndio wanaohama hawa wanaishi. Unaona, unaweza kufikiri hawa ndio Wakristo wangu nilionao. Nasikia kesho hawa wamekuwa Pentekoste hawa hao, walokole hao hao, Jehova hao hao. Baadaye sasa anazunguka huko kote, haoni pa kusala, na acha tu sasa hata kusali. Leo Yesu mnasikia alienda mlimani kusali, aliye Mungu. Sasa kama aliye Mungu alienda kusali, sisi tulio binadamu, yaani aliye Mungu na binadamu alienda kusali mlimani, sisi tunaacha kusali. Wapendwa, tuendelee kusali, maana katika kusali ndipo tunapotajirika, na katika kusali tunakwepa mengi, na katika kusali ndipo tunapoungana na Mwenyezi Mungu, na katika kusali ndipo tunapopata baraka. Kwa wapendwa, kama Yesu alisali, anatupa mfano kama tu tunasali. Na Petro aliilinda imani kama mnavyosikia mpaka kifo chake. Labda ningeuliza wanakwaya, Petro alikufa mwaka gani? Wanakwaya, Petro alikufa mwaka gani? Yesu alikufa mwaka 33. Petro, wanafunzi kalete viboko kwa sababu mimi ni mwalimu. Hawa hawajui Petro alikufa mwaka gani. Petro alikufa mwaka gani kadiri ya mapokeo ya kanisa? Hawajui, mwaka 67. Kwa hiyo ilikuwa ni Petro ambaye alisimamia kanisa toka mwaka 33 Yesu alipofariki mpaka 67. Huyu Petro analinda imani aliyokabidhiwa, kanisa alilokabidhiwa. Ndio maana mlolongo wa mapapa umeenda umeenda mpaka sasa tuko wa 200 na ngapi, kwa sababu aliilinda imani hiyo. Na sisi lazima tulinde imani kwa sababu tumeachiwa ni kitu kitakatifu hicho. Vinginevyo watu wanabaki tu wapo wapo. Na Yohane anasimama badala ya upendo, fadhila ile ya upendo. Ndio maana Yohane alipokuwa mzee watu wanasema mkamuulize, kwa sababu Yesu aliwahi sema katika maandiko matakatifu kwamba kuna mwanafunzi mmoja anaweza asife mpaka atakapokuja. Watu wakafikiri ni yeye. Sema kamuulizeni Yohane, sababu alikuwa jirani na Yesu, kwamba ni wewe ambaye utakufa. Akasema sio mimi. Sio mimi. Na mwishoni wanamuuliza Yohane inakuwaje? Anasema upendo, upendo, upendo. Anasema ishini kwa kupendana. Kwa hiyo upendo uliachiwa na Yohane. Na Yakobo matumaini, kwamba tuishi katika matumaini, kumtumainia Mungu. Kwa hiyo leo tunajadili fadhila zile tatu: imani, matumaini na mapendo. Ambayo imani inawakilishwa na Petro, upendo unawakilishwa na Yohane, na Yakobo anawakilisha matumaini. Kwa wapendwa, tuendelee kuishi kama watu wenye imani, wenye matumaini na wenye mapendo kwa Mwenyezi Mungu, kama hawa walivyoitwa wakakabidhiwa kule mlimani. Lakini akatokea Musa na Elia, kama mlivyosikia. Musa anasimama badala ya kuwakilisha Torati yote ya Agano la Kale, na Elia anawakilisha manabii wote katika Agano la Kale. Ndiyo maana walipokutana na Yesu tunasema ilikuwa ni utimilifu sasa wa Torati, manabii, kwamba sasa hatuhitaji nyakati hizi nabii. Leo hii hatuhitaji nabii. Ndiyo maana unapobatizwa unachukua ofisi tatu: Unakuwa nabii hapo hapo, unakuwa kuhani na mfalme hapo hapo. Lakini katika ulimwengu wa leo wangapi wanaojitangaza manabii? Wako kibao. Hata Mafinga mjini hapo unazunguka zunguka, unasikia mtu anajiita nabii. Muulize ametoa wapi unabii? Yesu alishasema hakuna mtu anayeweza kujitwalia mamlaka yeye, lakini watu wanajitangaza wao wenyewe. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kujitwalia yeye mwenyewe. Leo hii tunaishi watu wanajiita manabii, wanajiita sijui nini na nini. Nilipokuwa huko Kihesa nilikataa vitu fulani fulani, na saizi nimehamia Mafinga huko, tutapambana tu na wenyeji wa huko. Na hivi hapa napohubiri naangalia na sura kwamba hizi za Mafinga. Nikikukuta umeenda kwa wachungaji mnakanyaga mafuta, naondoka na gauni ya mtu. Yaani nahubiri kunaangalia hizi sura sasa za Mafinga, na nimehamia sasa huku. Tusichanganye mambo, tubaki na mafundisho yetu sahihi tulioachiwa na mitume sahihi. Biblia wametuachia, mapokeo wametuachia, sala mbalimbali wametuachia. Unataka nini? Kijana mmoja akatokea kule Kihesa kule anajiita Aldo. Anasema mimi ni nabii, naombea wale ambao hawajaipata ujauzito kwa miaka na miaka. Kiingilio ni shilingi 10,000. Wamama wakamiminika. Akachukua maji haya ya Mkwawa yale ya shilingi 500 500 yale, akaombea na sala zile yanauzwa shilingi 5,000 5,000. Akawaombea akasema ukinywa maji haya ujauzito hapo hapo unapoondoka wapi? Kanisani. Nikasimama pale mimi padri, nilikuwa naenda Kigangoni, naona wale mama zangu wakinunua maji na kuombewa. Nikasema mnafanya nini? Nimesema kuna nabii hapa amekuja. Padri, hatujapata watoto kwa muda mrefu. Watu umeombewa, amesema tukinywa maji haya mimba tayari. Nikasema ngoja jisubiri hiyo mimba inayotokana na nani? Na maji ya Kilimanjaro ya Mkwawa. Nikawauliza baada ya siku tatu kilifuata nini? Sasa hiyo yote ni kichwani. Ndiyo maana ukiona mtu anaanza kuhamahama madhehebu, mara sali huku, mara sali huku, mara sali huku, huyo dalili kwamba nati zimeanza kulegea wapi? Kichwani. Nati zimeanza kulegea kichwani. Kwa hiyo anahitaji kuombewa huyo. Yaani leo pale hana uhakika na kile anachokifanya. Huyu nati zimeanza kulegea. Kama ni dishi la Azam limeanza kuyumba na upepo. Sasa kama ndio hivyo, anahitaji maombi. Kwa hiyo haya tuliyoachiwa wapendwa, yatujenge, yatusaidie hasa katika kumtafuta Mungu. Ndio maana amesema wingu. Wingu ni ishara ya uwepo wa Mungu. Sauti ikasikika ya Mungu mwenyewe kwamba tumsikilize Kristo. Kwa wapendwa, mwaliko wa leo ndio huo. Tulinde imani, tuishi vizuri, tuitetee, tuienzi, tuwe watu wenye mapendo kwa Mungu, pendana wenyewe na watu wenye matumaini kama Yakobo anavyowakilisha katika habari hii. Vinginevyo tutakuwa sawa na marafiki zangu wa parokia ya Kilolo ambako niliwahi kuwa paroko msaidizi kwa mwaka mmoja na miezi kama 4 hivi. Baada ya kupadilishwa nilipelekwa pale kama paroko msaidizi. Sasa nini kilitokea huko siku ya Ijumaa? Wakanipigia, padre, kuna mgonjwa. Kama kuna wengine mlishafika, kuna kijiji kinaitwa Isere, kingine kinaitwa Kisinga. Milima ile ya Uzungwa ambapo mnasikia kuna wanyama huko, simba akawa ametoroka. Amekuja katika ya vijiji hivi. Akawa anasumbua sumbua pale mtaani, mara aumize huyu, mara ile sijui mfumo gani. Wanaume wakasema sisi ni Wahehe wenye damu ya Mkwawa. Wakasema kina mama ni waoga na watoto ni waoga. Wakasema wajifungie ndani ya nyumba. Kwa kina mama wakajifungia ndani ya nyumba na watoto, vijana wa kiume na wazee. Mwenye manati akachukua, mwenye bunduki amechukua, mwenye panga amechukua, mwenye rungu amechukua, mwenye jiwe amechukua. Mimi ndio napita nikasema wanataka kunivamia ni wapi? Katekista mmoja anaitwa Kalinga Jacob akasema, padre, kuna simba anasumbua, tunaenda kuua bondeni hapo. Nikasema sasa mbona wanaimba wimbo? Wakawa naimba wimbo ule wa tano ya jenga nchi, tano ya jenga nchi, huku wanateremka kumtishia simba. Na kwambia simba yule akatulia pale kwenye mti. Akakamata mwanaume huyu mmoja tu.
Na kama aliongozwa hivi ya kumuua yule mwanaume, akavunja mbavu tatu tu. Wale wanaume na vijana walikimbia huko mashambani huko, kila mmoja anarudi nyumbani. Wake zao na watoto wanaona mzee anaingia kwenye nyumba kwa kupiga mteke mlango mpaka ndani. Kina mama wanauliza, samahani baba, mmeua simba yuko, funga mlango. Funga mlango. Funga mlango. Mimi padre najirudia sasa kutoka kwa mgonjwa huko. Nakuta simuoni mtu, naona tu watu wanakimbia, wenye kofia wameacha, nyengo ziko pembeni huko na kadhalika. Kuna nini? Nikamuuliza mzee mmoja, alo, za kuua simba yuko padre, usiulize. Kila mmoja anajua kilichomkuta huko. Sasa wenyeji wa kule wakaanza kunitania na hata kutaniana wao wenyewe. Wasema, padre, kuna mashamba tunakodisha huko. Nikamwambia mashamba gani? Wanasema mle walipokuwa wanakimbia watu mle, yale mashamba hayahitaji mbolea miaka 10, njoo ukodi hapo. Maana inawezekana kukimbia kule. Kila mmoja anajua alikimbia kwa mtindo gani. Jumapili nilipoenda kusali kule vigango vitatu, mchapo kwenye mahubiri ukawa huo, jamani, mna imani? Wakasema ndio. Nikasema kwenye Biblia imeandikwa hivi, unapewa mamlaka na Mungu kuvitawala vyote. Habari ya simba vipi mlishindwa kutawala? Kila mmoja kainama, sababu anajua namna alivyokimbia. Sasa wapendwa, ndio hayo yanayosemwa kwamba kila mmoja alinde imani yake, alafu aiishi imani yake, alafu aitetee imani yake, na hapo utaonekana kweli upo katika mstari sahihi. Vinginevyo unakuwa mbabaishaji na kusumbua wengine na kukosea hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa leo Mungu anatuambia tumsikilize Kristo, yeye aliyemtuma, na huyo ndiye wa kumsikiliza katika neno lake na katika sakramenti zake. Kristo